Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu ambaye imempendeza mimi niwepo mzima leo. Na ninamshukuru huyo Mungu kwa kukufanya wewe kuwa mzima leo. Kama unakubali katika hilo, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu askofu kwa namna ambavyo imemkubali pamoja na uongozi wake mimi niweze kusimama mbele zenu katika siku ya leo. Na mimi niwaambie jamani, tunaye baba. Si ni kweli? Binafsi katika watu ambao duniani wanaweza wakasimama wakajivunia wachungaji wao, na mimi sitakosa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nimevipata kutoka kwake ambavyo kwa hakika ninaamini vitanifikisha mbali zaidi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nyinyi wenyewe mnaweza mkawa ni mashahidi. Mara nyingi baba yetu askofu amekuwa akitukumbusha na kutufundisha vitu vingi sana. Si ni kweli? Pale ambapo mtu anaelekea kusinzia sinzia, linakuja neno la kukuamsha. Pale ambapo mtu anaanza kujisahau sahau, linakuja neno la kukukumbusha. Huyu ndiye baba. Si ni kweli? Ingekuwa ni baba mwingine anakuacha unaenda shimoni, anakuacha unapotea. Lakini baba ambaye anakukumbusha, anakuambia hiki hakifai, hiki achana nacho, fanya hiki, huyo ni baba ambaye kwa hakika sisi kama kanisa tunapaswa kujivunia katika yeye. Haleluya, haleluya. Na leo ninalo somo kwa dakika chache ambalo ningetamani tushirikishane. Na somo hili nimelipa kichwa kinachosema madhara yatokanayo na mashambulizi ya shetani kwenye maisha yetu. Madhara yatokanayo na mashambulizi ya shetani kwenye maisha yetu. Hili somo nimeligawa katika vipengele vitatu. Somo hili la madhara yatokanayo na mashambulizi ya shetani kwenye maisha yetu nimeligawa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni njia anazozitumia shetani kutushambulia. Njia anazozitumia shetani kutushambulia. Kipengele cha kwanza ni njia anazozitumia shetani kutushambulia. Lakini kipengele cha pili ni madhara yatokanayo na mashambulizi ya shetani kwenye maisha yetu. Madhara yatokanayo na mashambulizi ya shetani kwenye maisha yetu. Hichi ni kipengele, ingawaje ndio limebeba lengo kuu la somo ambalo tunaenda kufundishana katika mchana wa leo. Lakini kipengele cha tatu ni mbinu zitakazo kusaidia kushinda mashambulizi ya shetani kwenye maisha yetu. Mbinu zitakazotusaidia kushinda mashambulizi ya shetani kwenye maisha yetu. Na moja kwa moja andiko kuu katika hichi ambacho tunaenda kushirikishana mchana wa leo ni katika Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 7 mpaka wa 12, lakini sitasoma mistari yote. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Karibu nisomee. Soma 7 mpaka 12.
Ufunuo sura 12 mstari wa 7 mpaka 12, Biblia inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. 12 na mwisho. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwetu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Amen.
Amen. Wacha mimi nikae kwenye mstari wa 12 ambapo Biblia inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Hapa ndipo ambapo ninatamani tuanze kuelewana, na kadri ambapo tutakuwa tunaendelea taratibu tutaelewana. Unaweza ukakaa mkao wa kusubiria kuinuliwa ikawa ukachelewa kidogo. Mimi ninataka tuelewane kwanza, si ni sawa? Bwana Yesu na asifiwe sana. Kama bado tuko pamoja sema amina. Kama bado tuko pamoja sema amina. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Jambo ambalo mimi ninatamani kama kanisa tuelewe, shetani akutoka mbinguni kwa kupenda, si ni sawa? Akupanga safari ya kusema ninaenda duniani. Ukiangalia Biblia vizuri anasema palikuwepo na vita mbinguni, si ni sawa? Kwa pale ulikuwepo mchuano. Shetani alitamani kukaa kwenye kiti cha Mungu. Ukisoma Biblia vizuri utaelewa. Na katika kule moyo wake kuinuka na kutamani kuchukua nafasi ya Mungu. Unajua kuna watu ambao wakifikia level fulani wanaona hata wale ambao waliwafikisha pale ni washamba au hawawezi. Si ni sawa? Kuna mtu ambaye unaweza ukamsomesha wewe alafu baadaye akakuona wewe ni mburula, kati wewe ndio umemfanya yeye asome. Ulijinyima ukamlipia ada akaenda shule, lakini wewe anasema mama, tumia akili wakati mwingine. Hivi kama mimi ningekuwa ninaitaka hiyo akili ya darasani, nilikuwa nina haja kukulipia wewe ada? Si ningeenda kusoma mimi mwenyewe? Kuna elimu ya watu wazima. Shetani kuna namna na jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemtunuku tofauti na malaika wengine wengi pale mbinguni. Na katika kile kibali ambacho Mungu alikuwa amempa na ule uwezo ambao Mungu amempa, unajua kuna namna ambapo ukifika kwenye maisha sifa zinakuwaga nyingi sana. Na wakati mwingine sifa nazo huwa zinauaga watu. Sifa ni nzuri, lakini zitoe kwa mtu ambaye unaamini kabisa huyu zinaweza zikamsogeza, na zizidi sana. Unajua kuna mtu unamsifia mpaka mwenyewe anahisi anaogopa. Yaani unasifiwa mpaka mwenyewe unasifiwa unasema Mungu wangu. Nilikuwa na mdogo wangu hapa Musa alikuwa anapiga kinanda. Kipindi fulani mzee alikuwa anamsifia, nikamwambia mzee punguza kumsifia kwanza. Punguzie kidogo. Bwana Yesu natusaidie sana. Sababu kuna watu wengine wakisifiwa sana wanalewa na zile sifa. Ibilisi alilewa na sifa ambazo malaika wengine wakasema yani wewe Mungu akasome. Tukikuangalia ukikanyaga mawe anapasuka namna hii. Ukifanya hivi hivi na vile, malaika wote saluti kwako, yani wewe ndio kila kitu. Yani pale alipokaa Mungu unastahili ukae wewe kabisa. Kiburi kikainuka, moyo wake ukainuka. Na tunaona hapa kabla shetani, unajua sasa hivi watu wakifanyaga mabaya wanasemaga shetani tu amejiinua. Ni wewe mwenyewe ndio umejiinua. Fikiria sasa hapa kabla wako mbinguni shetani alitokea wapi? Wakati mwingine tunamsingiziaga shetani katika mambo ya mabaya tunayoyafanya. Kumbe shetani yuko mbali kabisa. Hata mwenyewe anasema jamani, angekuwa anaongea tunamsikia. Anasema mimi jamani sijahusika kwenye hili. Lakini kuna wakati anapewa lawama hadi ambazo sizo za kwake. Si tunakubaliana jamani? Kuna mtu mwingine sasa shetani wakati wewe anakushawishi, ilikuwaje ukakubali? Yaani mimi mwenyewe hata sielewi tu. Alikulazimisha, mimi mwenyewe hata sielewi imetokea tu. Wewe ndio umefanya. Sio shetani, ni wewe. Ukiua mahakamani utaambia kama shetani alikupitia, wanakufunga. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo tunaona sasa shetani moyo wake baada ya kuinuka, tunaona vita ikatokea mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakamshinda, wakampiga na wakamshinda, akatupwa chini. Mbinguni ikawa heri, lakini Biblia inatuambia ole kwa nchi na bahari, kwa sababu ametupwa chini mshtaki wenu Ibilisi. Tena anatuambia ameshuka, ana ghadhabu za namna gani? Ana ghadhabu nyingi. Ushakutana na mtu mwenye hasira akiwa amekasirika, Sio akiwa na hasira akiwa anacheka, akiwa amekasirika. Yaani mwenye hasira akiwa amekasirika. Kuna watu wakikasirika mpaka wanatetemeka, kiasi cha kwamba chochote kitakachokuwepo jirani ni halali yake. Kuna mtu kwa hasira anaweza akachukua kisu akamchoma mwingine. Najaribu kukupa picha katika jinsi ya kibinadamu. Biblia inapotuambia mwenye ghadhabu za namna gani nyingi, yuko hapa. Yuko wapi jamani? Hapa. Na Biblia imetuambia ole. Sasa na ndipo hapa ambapo ninatamani tuanzie. Mashambulizi ya shetani kwetu ni kwa sababu ya ghadhabu alionayo, aliotoka nayo wapi huko? Kapigwa huko, hasira anakuja kutumalizia sisi. Sio kama tunaelewana jamani? Yaani waliompiga ni wakina Mikaeli, lakini ana ugomvi mpaka na wanaokoka leo. Bwana Yesu natusaidie sana. Sasa na hapa ndipo ambapo ninatamani tushirikishane kwa habari ya mambo kadhaa ambayo ni njia ambazo shetani huwa anazitumia kutushambulia. Nimwambia shetani ameshuka akiwa na ghadhabu, ameshuka akiwa amekasirika, ameshuka akiwa na uchungu, akiwa anatamani kulipiza kisasi, kwa sababu ghadhabu yake ipo katika kulipiza kisasi. Ghadhabu yake ipo katika kukamilisha lile ambalo alishindwa kulikamilisha akiwa wapi? Mbinguni. Mungu wetu natusaidie sana. Sasa kuna njia ambazo huwa anazitumia kuwashambulia watu. Na mimi ninaomba uendelee kunifuata hivi mdogo mdogo, tutaelewana mbele ya safari. Na kwa mujibu wa Efeso 6:12, tunapomzungumzia shetani, tunazungumza kwa habari ya mtu mwenye falme zake na mwenye mamlaka zake. Si ni sawa? Waefeso 6 ukisoma katika mstari wa 12, Waefeso 6 mstari wa 12 utasoma kwa muda wako. Lakini shetani tunayemzungumzia hapa ana ufalme, shetani tunayemzungumzia hapa ana mamlaka. Si ni sawa? Alipotoka mbinguni kuna namna na jinsi ambavyo uwezo ameshuka nao hapa, si ni kweli? Na ndio maana kuna wakati anaitwa Mungu wa dunia hii, si ni sawa? Lakini vitu ambavyo anavifanya sivyo vya kimungu wala havimpendezi Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaona ya kwamba ana ufalme na ana mamlaka. Lakini shetani huyu ana wakuu wa giza, ana watawala, ana viongozi ambao amewaweka, wanaosimamia Tegeta, wanaosimamia Dar es Salaam, wanaosimamia Tanzania, wakuu wa giza, si ni sawa? Kila sehemu kuna kuwa na mkuu wa giza wa hilo eneo. Na shetani pia ana majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba shetani ana serikali kamili na yeye amekamilika. Sasa kama amekamilika, ili kuweza kushindana na shetani, utanielewa huku mbele ambapo tunaendelea. Hapo nimejaribu kukupa picha mtu ambaye tunamzungumzia ni mtu wa namna gani. Shetani sio wa kawaida kama ambavyo huwa tunamfikiria. Si ni sawa? Kuna mtu mwingine anadhani shetani ni laini kwa nani wanajeshi ambao wanamfikiria. Shetani ni laini kama kuna Yesu ndani yako aliye hai. Lakini shetani ni mgumu sana kama ndani yako hakuna Yesu. Wewe mwenye Yesu utamshinda shetani kivyepesi sana, lakini asiye na Yesu kwake itakuwa ni mtihani mkubwa mno. Bwana Yesu natusaidie sana. Ziko njia mbili ambazo shetani huwa anazitumia kushambulia watu. Ziko njia mbili ambazo shetani huwa anazitumia kushambulia watu. Na watu hao ambao ninawazungumzia hapa haswa watu waliookoka. Unajua kuna makundi mawili tu ya watu. Usipomwamini Mungu automatically unamwamini shetani. Si ni sawa? Kwa sababu kuna falme mbili tu zinazotawala, wa Mungu na wa shetani, wa nuru na wa giza. Sasa usipomwamini Mungu, yaani imani yako isipokuwa kwa Mungu, ipo kwa nani? Kwa shetani. Na isipokuwa kwa shetani, kuna namna na jinsi ambavyo utakuwa kwa sehemu kwa Mungu, hata kama utakuwa katika viwango vile. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo shetani huwa anazitumia kushambulia watu. Na njia namba moja ni roho za kurithi. Roho za kurithi. Shetani amekuwa akitumia roho za kurithi katika kushambulia watu wengi sana. Kuna watu ambao wanateseka kwa sababu tu ya jambo ambalo pengine babu yake, bibi yake, mjomba yake na shangazi yake walikuwa wanalifanya. Si ni kweli? Kuna tabia ambazo mtu ukimuona unasema yani ni babu yake mtupu. Kuna watu wengine wanaonaga ni sifa. Si ni sawa? Yaani ana hasira huyu kama mama yake. Yale ni mapepo. Bwana Yesu natusaidie sana. Ukimwona mtoto mdogo ameanza kuwa na hasira ambazo mama yake naye ana hasira za namna hiyo, anza kukemea mapema kabla ya mapepo hayajaitana kuwa mengi. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa kuna roho za kurithi, na vile ambavyo wazazi wakati mwingine tumekuwa tukipandikiza sifa mbaya kwa watoto za watu wabaya, hata kama ni wazazi wetu, hata kama ni ndugu zetu tuliowapenda, lakini kuna maeneo walikuwa hawafanyi vizuri, tukawafananisha watoto wetu leo na zile tabia ambazo hazikuwa nzuri ambazo wale wapendwa wetu walikuwa wanazifanya, tunakuwa tunapandikiza vitu vibaya kwa watoto wetu. Kama unanielewa kanisa, sema amina. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo wakati mwingine hizi roho zina uhalali na mtu fulani. Kuna familia ambazo mababu wamekuwa wakitoa sadaka huko nyuma kwa ajili ya uzao wake wote. Si ni sawa? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona sasa shetani moyo wake baada ya kuinuka, tunaona vita ikatokea mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakamshinda, wakampiga na wakamshinda, akatupwa chini. Mbinguni ikawa heri, lakini Biblia inatuambia ole kwa nchi na bahari, kwa sababu ametupwa chini mshtaki wewe Ibilisi. Tena anatuambia ameshuka, ana ghadhabu za namna gani? Ana ghadhabu nyingi. Ushakutana na mtu mwenye hasira akiwa amekasirika, sio akiwa na hasira akiwa anacheka, akiwa amekasirika. Yaani mwenye hasira akiwa amekasirika. Kuna watu wakikasirika mpaka wanatetemeka, kiasi cha kwamba chochote kitakachokuwa kwa jirani ni halali yake. Kuna mtu kwa hasira anaweza akachukua kisu akamchoma mwingine. Najaribu kukupa picha katika jinsi ya kibinadamu. Biblia inapotuambia mwenye ghadhabu za namna gani nyingi, yuko hapa. Yuko wapi jamani? Hapa. Na Biblia imetuambia ole. Sasa na ndipo hapa ambapo ninatamani tuanzie. Mashambulizi ya shetani kwetu ni kwa sababu ya ghadhabu alionayo. Aliotoka nayo wapi huko? Kapigwa huko, hasira anakuja kutumalizia sisi. Sio kama tunaelewana jamani? Yaani waliopiga ni wakina Mikaeli, lakini ana ugomvi mpaka na wanaokoka leo. Bwana Yesu natusaidie sana. Sasa na hapa ndipo ambapo ninatamani tushirikishane kwa habari ya mambo kadhaa ambayo ni njia ambazo shetani huwa anazitumia kutushambulia. Nimwambia shetani ameshuka akiwa na ghadhabu, ameshuka akiwa amekasirika, ameshuka akiwa na uchungu, akiwa anatamani kulipiza kisasi, kwa sababu ghadhabu yake ipo katika kulipiza kisasi. Ghadhabu yake ipo katika kukamilisha lile ambalo alishindwa kulikamilisha akiwa wapi? Mbinguni. Mungu wetu natusaidie sana. Sasa kuna njia ambazo huwa anazitumia kuwashambulia watu. Na mimi ninaomba uendelee kunifuata hivi mdogo mdogo, tutaelewana mbele ya safari. Na kwa mujibu wa Efeso 6:12 tunapomzungumzia shetani, tunazungumza kwa habari ya mtu mwenye falme zake na mwenye mamlaka zake. Si sawa? Waefeso 6 ukisoma katika mstari wa 12, Waefeso 6 mstari wa 12 utasoma kwa muda wako. Lakini shetani tunayemzungumzia hapa ana ufalme, shetani tunayemzungumzia hapa ana mamlaka. Si sawa? Alipotoka mbinguni kuna namna na jinsi ambavyo uwezo ameshuka nao hapo, si kweli? Na ndio maana kuna wakati anaitwa Mungu wa dunia hii, si sawa? Lakini vitu ambavyo anavifanya sivyo vya kimungu wala havimpendezi Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ana ufalme na ana mamlaka. Lakini shetani huyu ana wakuu wa giza, ana watawala, ana viongozi ambao amewaweka, wanaosimamia Tegeta, wanaosimamia Dar es Salaam, wanaosimamia Tanzania, wakuu wa giza, si sawa? Kila sehemu kunakuwa na mkuu wa giza wa hilo eneo. Na shetani pia ana majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo tukasema kwamba shetani ana serikali kamili na yeye amekamilika. Sasa kama amekamilika, ili kuweza kushindana na shetani, utaelewa huku mbele ambapo tunaendelea. Hapo nimejaribu kukupa picha mtu ambaye tunamzungumzia ni mtu wa namna gani. Shetani sio wa kawaida kama ambavyo huwa tunamfikiria. Si sawa? Kuna mtu mwingine anadhani shetani ni laini kwa namna na jinsi ambavyo wanamfikiria. Shetani ni laini kama kuna Yesu ndani yako aliye hai. Lakini shetani ni mgumu sana kama ndani yako hakuna Yesu. Wewe mwenye Yesu utamshinda shetani kivepesi sana, lakini asiye na Yesu kwake itakuwa ni mtihani mkubwa mno. Bwana Yesu atusaidie sana. Ziko njia mbili ambazo shetani huwa anazitumia kushambulia watu. Ziko njia mbili ambazo shetani huwa anazitumia kushambulia watu. Na watu hao ambao ninawazungumzia hapa haswa watu waliookoka. Unajua kuna makundi mawili tu ya watu. Usipomwamini Mungu automatically unamwamini shetani. Si sawa? Kwa sababu kuna falme mbili tu zinazotawala, wa Mungu na wa shetani, wa nuru na wa giza. Sasa usipomwamini Mungu, yaani imani yako isipokuwa kwa Mungu, ipo kwa nani? Kwa shetani. Na isipokuwa kwa shetani, kuna namna na jinsi ambavyo utakuwa kwa sehemu kwa Mungu, hata kama utakuwa katika viwango vile. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo shetani huwa anazitumia kushambulia watu. Na njia namba moja ni roho za kurithi. Roho za kurithi. Shetani amekuwa akitumia roho za kurithi Katika kushambulia watu wengi sana. Kuna watu ambao wanateseka kwa sababu tu ya jambo ambalo pengine babu yake, bibi yake, mjomba yake na shangazi yake walikuwa wanalifanya. Si ni kweli? Kuna tabia ambazo mtu ukimwona unasema yaani ni babu yake mtupu. Kuna watu wengine wanaonaga ni sifa. Si ni sawa? Yaani ana hasira huyu kama mama yake. Yaani ni mapepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukimwona mtoto mdogo ameanza kuwa na hasira ambazo mama yake naye ana hasira za namna hiyo, anza kukemea mapema kabla ya mapepo hajaitana kuwa mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna roho za kuishi, na vile ambavyo wazazi wakati mwingine tumekuwa tukipandikiza sifa mbaya kwa watoto za watu wabaya, hata kama ni wazazi wetu, hata kama ni ndugu zetu tuliowapenda, lakini kuna maeneo walikuwa hawafanyi vizuri, tukawafananisha watoto wetu leo na zile tabia ambazo hazikuwa nzuri ambazo wale wapendwa wetu walikuwa wanazifanya, tunakuwa tunapandikiza vitu vibaya kwa watoto wetu. Kama unaelewa kanisa, sema amina. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo wakati mwingine hizi roho zina uhalali na mtu fulani. Kuna familia ambazo mababu wamekuwa wakitoa sadaka huko nyuma kwa ajili ya uzao wake wote, si sawa? Alipotoa sadaka katika madhabahu fulani, akachinja ng'ombe labda, akamwaga damu pale, kuna namna na jinsi ambavyo ameconnect ile familia yote. Kwa mlango uko wazi ya kwamba kila ambaye atazaliwa kwenye hiyo familia moja kwa moja anaingiza kwenye hiyo agano la huyo baba. Si sawa? Kwa kama usipookoka na ukamaanisha, unaweza kuwa ni mwimbaji lakini kama hujamaanisha, lile agano la babu yako litakuwa linakuhusu tu moja kwa moja. Inaweza kawa ni muombaji na hujamaanisha, lile agano la shangazi yako na mjomba wako litakuwa linakuhusu kwa namna gani? Moja kwa moja. Kanisani tuko na watu ambao wanateseka na baadhi ya roho. Kuna roho ambazo zinawatesa watumishi, kuna roho ambazo zinawatesa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna connection ya hizo roho. Kipindi fulani nikiwa nimeokoka mwanzo mwanzo kabisa sikuelewa kile ambacho kilikuwa kinanitokea. Lakini ilifika wakati nikawa ninaomba maombi ambayo mimi mwenyewe nikawa sielewi kwa nini ninaomba vile. Nikasema, kwa nini mnanifuatilia? Kwani ni lazima? Yaani ninaomba, kwani mnanifuatilia? Kwani ni lazima? Sikuwa ninajua kwa nini niliomba vile. Na ukiangalia nilikuwa bado sijaelewa kwa undani. Lakini siku zilivyoendelea kwenda nikaja kugundua kwamba kumbe kuna vitu vinanifuatilia. Ukilinganisha na wapi nilipotoka katika familia yangu, vina uhalali na mimi. Kwa sababu mimi tayari nipo kwenye ile agano. Nimeunganishwa pale. Pengine haukuwepo, lakini katika yule alianza kuna kitu amefanya. Soma Biblia katika Warumi sura ya 5 na mstari wa 19 nasema, kwa sababu kama kwa kuasi katika mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Lakini anasema kadhalika kwa kutoa kwake mtu. Hebu tusome kadhalika Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 na mstari wa 19. Warumi sura ya 5 na mstari wa 19. Karibu usome.
Warumi sura 5 na mstari wa 19, Biblia inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Amen.
Nitasoma na Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Kama kuna mtu anaweza kaiona kwa haraka, Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Biblia inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Hapa ninajaribu kukuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kulisi mabaya na kuna uwezekano wa kulisi mambo ya namna gani? Kwa mujibu wa andiko la Warumi sura ya 5 na mstari wa 19. Upo uwezekano wa kulisi mazuri, upo uwezekano wa kulisi mambo ya namna gani? Mabaya, kulingana na pale ambapo yameanzia. Inawezekana baba wa hiyo familia, fikiria kama baba yetu askofu, anapo katika nafasi aliyonayo, ina maana moja kwa moja uzao wake katika kule kuendelea kukabidhisha mbele za Bwana unaingia katika hiyo line. Si ni kweli? Ukiwa baba ni cha pombe, uwe na hakika kabisa kwamba na watoto wako wataingia kwenye hiyo nini? Kwenye hiyo pombe. Yaani lazima tu, kwa sababu kuna vitu vingine vinakuja kwa sababu vipo. Si Sawa? Yaani mtu anavifanya kwa sababu ana uzoefu navyo. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Na Mungu anasema kwamba huwapatiliza wana maovu ya nani? Ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne. Kwa kama asipokuwepo mtu wa kugeuka na kufanya mabadiliko, uwe na hakika kabisa kwamba shetani ataendelea kumfuatilia. Ataendelea kufuatilia uzao wake, ataendelea kufuatilia familia yake, ataendelea kufuatilia maisha yake. Kwa nini? Ana uhalali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo uweze kuepukana na hilo ya kuishi ambayo katika hiyo shetani ameshambulia wengi. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukapigwa usijue kwa nini umepigwa. Kumbe ulitakiwa upeleke sadaka kwenye madhabahu. Madhabahu kile inalalama, msimamizi wa madhabahu yupo na hajakupa maagizo. Tutateseka sana. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa sababu kuna maagano ambayo pengine yule ambaye alisimamia hiyo madhabahu aliingia na ile madhabahu. Alafu mwisho wa siku unakuja kuadhibiwa pasipo kujua kwa nini unaadhibiwa. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakiteseka pasipo kujua kwa nini wanateseka. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini pia unaweza ukaona kwenye Biblia kutoka Kaini ambaye aliua mpaka Lameki ni vizazi kama vinne vitano vimepita pale. Ile dhambi ya kuua ambayo Kaini alifanya na yule mtoto wake wa kizazi cha tano Lameki anakuja anaifanya. Si ni kweli? Tunaelewa kwa habari ya kina Ibrahim, Isaka na Yakobo, namna na jinsi ambavyo uongo ulitembea kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto mpaka kwenda kwa mjukuu. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo vitu vibaya huwa vinatembea kwa sababu vipo vina uhalali katika familia fulani au katika ukoo fulani. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba kuna koo ambazo zinatambulikana kwa tabia fulani. Na kweli ukikutana na mtu wa huo ukoo, yaani chunguza utakapochunguza ukosi kukutana na moja katikati ya 10 mabaya yanasifiwa kwenye huo ukoo. Sisi tunaelewa jamani katika jamii tunazotoka. Yaani ukimwona unasema huyu kabila fulani, hawa watu jamani wana shida 1 2 3. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo wamezoeleka. Na kwa sababu ya ile roho iko katika ile kabila, ina maana kila anayezaliwa anaambatanishwa na ile roho. Ukiokoka unawekwa mbali na vitu vya namna hiyo katika jina la Yesu. Wewe ambaye umeokoka uko mbali na roho. Vipo vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaviainisha, lakini hapa nimeviweka katika maeneo mawili ili ya kwamba katika haya maeneo mawili unaweza ukaongeza hiki ukaongeza kile. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sababu unaweza ukasema kitu fulani ukaacha kitu fulani, lakini kwa ujumla wake majeshi ya pepo wabaya shetani huwa anayatumia kutushambulia. Kuna watu ambao kupitia ndoto mashambulizi ya shetani yamepata nafasi kwenye maisha yao. Hamjawahi kuona mtu amelala ameng'atwa na nyoka afu anaamka na kidonda? Au kuna mtu amekabwa usiku afu ameamka anaumwa? Hamjawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Umeota unalima afu unaamka umechoka sana, ulikuwa unalima kweli? Siku moja Joel alituhadisia ameota ameenda baharini. Kapelekwa baharini. Nikasema mtumishi ulienda kuvua samaki usiku. Na samaki wanavuliwa usiku, na mara unaenda kuvulishwa samaki usiku. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo haya majeshi ya pepo wabaya yanatupeleka kwenye namna na jinsi ambayo mlango wa mateso au mlango wa kushurutishwa na shetani unapata kufunguka. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa unaweza kuona kupitia ndoto kuna wengine changamoto tu za maisha zinawafanya wapoteze, yani wapoteze mwelekeo, wapoteze kile ambacho Mungu alitaka wao wawe nacho. Shetani anaanza kuwashambulia hapo. Hamjawahi kuona mtu ya kwamba amepita katika jaribu fulani, lile jaribu lilikuwa linamhitaji avumilie na atulie kwanza, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Hamjawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Unapoenda kwa mganga wa kienyeji unajua ndiko kuliko na uponyaji, ndiko kuliko na mauti yako. Kipindi mimi nilipoibiwa bajaji kule mtaani, wakasema da, yani wewe usingekuwa mchungaji. Wananiita mchungaji. Nasema usingekuwa mchungaji, yani ningekupeleka kwa mganga mmoja, yani leo leo chapu tu yani unapata. Nikamwambia ni bora ipotee, na ni bora itokee vyovyote itakavyotokea, lakini siendi kwa mganga. Kuna mmoja nikakutana naye akasema, bwana wewe ukienda kwa mganga, yani kule ndo unaenda kuchokoza, kwa sababu akikuangalia kwenye rekodi zao haupo. Kwa sababu unajua shetani naye ana rekodi yake. Si ni sawa? Yaani wewe mtu ambaye umeokoka, hangaika utakavyohangaika, usijikanyage siku. Hapa kila siku unakemea. Siku kajikanyaga amekukuta na kukukuta, unaenda kwa mganga wa kienyeji, akikuangalia kwenye list ya yupo. Wakikuangalia cha kufanyia huyu ni mwanachama wao. Yaani badala kwenda kuzima moto unaenda kuchochea moto. Na ndio maana shetani yeye kumtoa yule aliye ndani yako anamuongeza mkubwa kuliko huyo. Amekuponya, amekuangamiza. Yaani ukienda kama una pepo moja anakuongezea matatu.
Anasema hapa kwisha kabisa. Na haya matatu nao ikianza fujo fujo anakuongezea manne, anakuambia hapa yani utakuwa na amani. Kwa siku maisha yako yanapoendelea kwenda kwa mganga siku hadi siku, ina maana unazidi kuongezewa mabaya, mabaya, mabaya. Kwa kazi ya majeshi ya pepo wabaya ni kuhakikisha kwamba na sisi pia tunashambuliwa pasipo kujua. Ghadhabu ya shetani muda mwingine anaweza akaileta kwako kama kicheko. Biblia inatuambia shetani muda mwingine anajifanya kuwa malaika wa nuru. Ni malaika wa nuru yeye. Shetani anaweza akaja amekuvalia suti, shetani anaweza akaja amekuvalia nguo nzuri, anacheka. Ukimwangalia anasema mpendwa si ndio huyu, jirani si ndio huyu, ndugu si ndio huyu. Kumbe ndani shetani amekaa humo. Ametumia mwili wa huyo mtu kufikisha kusudi lake, kukamilisha lengo lake. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa unaweza kuona majeshi ya pepo wabaya namna gani na jinsi gani ambavyo huwa yanaweza yakashambulia watu. Nimekwambia kupitia ndoto, kupitia changamoto za maisha ambazo pengine watu wanaweza kuwa wanazipitia. Kuna wengine kwenye ndoa zao, majeshi ya pepo wabaya yanafanya kazi humo. Yanainuka kwa mke, yanainuka kwa mume. Ndani ya ndoa inakuwa ni vurugu machi. Kuna mpendwa mmoja nikakutana naye anasema, yani mimi ningejua nisingeoa sasa hivi. Akasema mpendwa vumilia, ndio yashatokea tena. Na Wakristo sisi tena yani hapo, yani ikishatokea imetokea yani. Jipe moyo mkuu, vumilia. Na Biblia yenyewe inasema duniani mnao ziki, jipeni moyo. Moja hapo ni hiyo uliokutana nayo huko ndani. Kwa hiyo jipe moyo. Haleluya, haleluya. Kwa kuna mazingira ambayo hata kwenye familia mapepo haya, majeshi ya pepo wabaya yanafanya kazi. Si ni sawa? Watu ambao wameokoka, shetani ili akutoe kwenye lile nafasi ya wokovu, akutoe kwenye ile safari ya kwenda mbinguni, anaweza akamtumia wa karibu yako. Akikutukana mtu ambaye haitakuuma sana kama akikutukana mtu wa karibu yako. Ubaya ukufanywa na mtu ambaye ni rahisi sana kuusahau kuliko ubaya unafanywa na mtu wa karibu yako. Shika kama tunakubaliana jamani. Na ndio maana nasema mtu akifanywa ubaya na ndugu anasema yani siwezi, yani hata siamini. Kweli dada yangu kabisa, mdogo wangu kabisa wakunifanyia hili. Lakini akikufanyia mtu baki lile lile alilofanyia mdogo wako, unaweza ukalichukulia kawaida. Shika kama tunaelewana. Sasa kuna namna ambavyo shetani anajua kwa watu ambao haumii, anakufuata ndani. Na huko ndani anakufuata chumbani ambapo mko wawili tu. Sababu anasema nikiingia humu ndani kuliko nikaenda kwa mama mkwe, kuliko naenda kwa wifi, si kwa nani, niende huko huko chumbani kwa wenye nyumba. Kule ndiko ambapo shetani anajua nikivuruga hapa, hata hawa ndugu waliokaa hapa watatafuta pa kwenda. Mama akinuna vinapikika. Kuna baba wengine wakinuna hata hela kula waache. Yaani akiondoka mtajijua wenyewe. Sikia, pambana na hali yako. Hela ulinipa. Yaani kuna namna ambapo kunakuwa na yale majibu ya kifupi kifupi, yani short and clear, akikujibu hiyo yani umeshiba, uulizi tena. Yaani kuna mtu akikupiga jibu moja tu, hata kama ulikuwa na maswali mengine manne, unaona yote yameingizwa kwenye hilo jibu. Si tunakubaliana jamani? Yaani umejipanga unasema hapa baba nani akitoka tunamdaka kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili. Akikupiga jibu moja, yale mengine yote unasahau. Unajua kashakujibu yote. Utabaki unasema sasa baba nimeshakwambia safari. Unapofikiria humu ndani, humu ndani watoto, humu ndani ndugu, humu ndani familia iliyopo humo, kutakuwepo na maelewano? Hakutakuwa na maelewano. Story hakuna hapo. Ukiwasha TV unaweza ukaambiwa unamaliza umeme. Mtoto ndo anaweza kashangaa amepita tu, yani ile bahati mbaya kofi. Yaani unajipitisha pitisha tu kofi, yani mama akasumbuliwa na baba akamishia sina kwa mtoto. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa shetani anapoamua, anapotaka kuvuruga kama familia, anaingia kwenye hao watu wawili. Si ni sawa? Naposema nitampiga mchungaji alafu kondoo atatawanyika, mchungaji wa familia ni baba na mama. Si ni kweli? Baba ndio mchungaji mkuu, mama si niseme ni msaidizi. Kwa hiyo unaweza kusema akiwapiga hao wawili, huku kondoo lazima watafute pakula. Kwa sababu watu ambao wanawaletea majani hawako sawa sawa. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba majeshi ya pepo wabaya kuna namna na jinsi ambavyo yanajipenyeza kwenye ndoa. Na yakijipenyeza kwenye ndoa, yamejipenyeza kwenye jamii.
Kwa sababu jamii haiwezi kuwepo bila ndoa kuwepo. Kabila haliwezi kuwepo bila familia kuwepo. Si ni sawa? Taifa haliwezi kuwepo bila familia kufanya nini? Baba yetu askofu asinge kuwepo bila familia kuwepo. Si kama tunakubaliana? Mchungaji wetu asinge kuwepo bila familia kuwepo. Kuna familia ilikuwepo wakatokea hawa waliotokea. Na kuna familia zipo wanatokea wanaotokea, wewe unawajua. Si ni sawa? Kuna watu ambao hata jamii zikiwaona wakisikia fulani amekufa wanasema afadhali tupumzike. Zipo familia za namna hiyo. Hizo ndo familia kwamba ukikatisha tu mtoto kofi unalialia nini? Pumbavu wewe. Yaani unakuta mama yani muda wote yani anatamani kupigana tu. Baba akamshindwa, anaamua sasa kwa sababu mtoto ni mnyonge utanikoma. Sasa huku nilikuwa ninajaribu kukupitisha, lakini ninachotamani tushirikishane ni madhara yanayotokana na mashambulizi ya shetani. Na hapa ninatamani tupitie kisa cha kichaa mmoja katika ile nchi ya Wagerasi. Tunamuelewa? Kusoma katika Marko sura ya 5 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 20, kuna ndugu mmoja hapa ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, alikuwa amechanganyikiwa, alikuwa ni kichaa. Kusoma katika hii Marko sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 20. Miaka ya nyuma kidogo sikuwa ninaelewa kwa nini Mungu alikuwa ananionyesha vitu ambavyo nilikuwa ninaviona. Kuna kipindi fulani nilikuwa ninawaonea huruma sana machizi. Sio machizi marafiki, maana siku hizi unaweza kusema chizi kumbe rafiki yako. Machizi wale wakokota makopo wale barabarani. Maana siku hizi vijana wanaitana machizi. Sio machizi wale machizi marafiki wale. Machizi wale machizi vichaa kabisa wale wadata wale akili zao zimepagawa pagawa. Ndio maana hata wanaoitana machizi nao wanafanana na machizi, manyono unakuta wako timtimu wako ovyo ovyo. Tunavaa nguo zimechanika chanika, lazima tuitwe chizi. Hata mimi machizi naozungumzwa sio hawa wanaokula chakula kwenye sahani, wale ambao wanakula vyakula vilivyoharibika majalalani. Ndio machizi ninaozungumzia. Kipindi cha nyuma nilikuwa nikiwaona wale machizi ninawaangalia sana afu najisikia kuumia. Sikuwa ninaelewa kwa nini. Ila kiukweli leo ndio nimepata kujua kwa nini nilikuwa ninaonea wale machizi. Mpaka naandaa ili somo sijui kwa nini. Nilipokuwa ninakaa pale naendelea kutafakari, ndio nikajua kwa nini nilikuwa ninawatazama wale machizi kwa jicho la tofauti. Kila chizi anayepita kwangu natamani nimsaidie, nashindwa kumsaidia. Nikimwangalia namuonea huruma sana. Siku moja nilikuwa ninasikiliza moja ya speech za Mama Samia, akasema chizi anachekesha akiwa sio ndugu yako. Si sawa? Chizi anachekesha akiwa nani? Sio ndugu yako. Anapopita hapa mtu uchi sio ndugu yako. Kuna siku moja niko Bunju pale, akapita jamaa anakimbia yuko uchi, uchi kabisa, uchi. Chizi. Anakimbia barabarani, watu wanacheka. Lakini mtu mwenye akili timamu unajisikia vibaya. Sasa kitu cha namna ile, wale waliokuwa wanacheka, piga picha ingekuwa ni baba yake mzazi. Piga picha ingekuwa ni mume wake. Piga picha ingekuwa ni kaka yako au dada yako. Ungecheka zaidi, ungeumia zaidi, ungelia. Na kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha, pengine vinatokea kwa wengine, lakini Mungu anavifanya vitokee ili akufundishe kitu wewe. Mambo ya namna hii kama ambavyo mimi ninakwambia sikuwahi kufikiria ni kwa nini ninawafikiria sana machizi. Kuna mtu mmoja niliwahi kumshirikisha, nikamwambia kwa nini ninawafikiria sana machizi. Jibu alilonipa mimi mwenyewe bado, unajua ukiwa na kitu ambacho ukipata jibu lenye unasikia amani moyoni, unajua hili ndio jibu lenyewe. Lakini alinipa jibu ambalo ilinibidi niendelee kutafuta kwa nini iko hivi. Na nikatulia, leo ndo nimepata kujua kwa nini. Mungu wetu anatusaidia sana. Ninapozungumza kwa habari ya mashambulizi madhara yanayotokana na mashambulizi ya shetani kwenye maisha yetu. Madaktari, japokuwa mimi sio daktari sasa, ila wanaweza wakawa wanatuambia pia kuna baadhi ya magonjwa, ili kujua madhara ya hayo magonjwa kamili, wanamtafuta aliyekufa na huo ugonjwa. Si ni sawa? Na ndio maana kuna wakati madaktari, mtu amekufa lakini wanamchimba chimba, wanamkatakata. Wamharibu. Kuna kitu wanajifunza. Kesho na kesho kutwa wewe ukija wanakuambia unapoumwa shinikizo la damu kwa muda mrefu, kuna matatizo haya na yale yanatokea kwenye mwili wako. Na mwisho wake inakuaga ni hapa. Hichi kitaharibika, hichi kitaharibika, hichi kitaharibika. Mtu ambaye anavuta sigara, kuna namna ambavyo mvuta sigara alidedi, walipomfumua mle ndani wakakuta mapafu yalivovurugika.
Wakasema ukiendelea kuvuta sigara kuna 1 2 3. Ukinywa pombe kali kuna 1 2 3. Ukifanya hiki na kile kuna hiki na hiki na kile kinatokea. Kwa nini? Kuna namna ambavyo wamefanya utafiti. Na mimi niwaambie, kama shetani angeweza, mpango wa kwake ni kutufanya wote kuwa kama ukichaa katika nchi ya Wagerasi. Kama shetani ingekuwa ni maamuzi yake kutuchanganya na kutuvuruga, angetufikisha level ya huyu jamaa. Kama bado tuko pamoja sema amina. Kama bado tunaelewana sema amina. Hebu nitasoma hapa kwa haraka katika hii Marko sura ya 10, sura ya 5, Marko sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 20. Sitasoma mistari yote, mingine nitarukaruka, lakini wewe utaandika, utasoma kwa muda wako, kwa sababu kisa hichi ni kirefu kidogo. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo wachafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Bwana Yesu natusaidie sana. Ukiendelea katika mstari wa 15, acha tuishie tu hapa hapa. Tuishie kwenye huu mstari wa 9. Hapa mengine utasoma wewe mwenyewe. Ukisoma katika mstari wa kwanza mpaka wa 20 utapata kisa kamili ambacho unaweza ukaelewa nini ambacho unapaswa kujifunza. Kumbuka kile ambacho nimekwambia kwamba chizi anachekesha akiwa sio ndugu yako. Si sawa? Na huyu jamaa ukiangalia historia yake, mapepo ambayo yalikuwa yako ndani yake yalikuwa ni mengi ajabu. Si sawa? Yalikuwa mengi kwa namna gani? Ajabu. Unajua mtu unaweza ukawa umeokoka afu ukawa na mapepo. Sio kila mapepo huwa anaangukaga, si ni kweli? Ndio hapa tunapokuja kwenye yale mapepo mengine ana uhalali ndani ya huyo mtu. Yaani ana uhalali. Kwa huyo mtu mwenyewe kashakubaliana nayo, ni ya kwake. Kwa unaweza ukaomba utakavyoomba, kama huyu mtu asipoamua kubadilika, yanaweza akaendelea kuzaliana humo humo. Mungu wetu natusaidie sana. Sisi tunaelewana jamani? Kuna ndugu mmoja, mimi niseme, tulikuwa tunafanya ibada vizuri nyumbani katika familia yetu, kila siku tunaomba naye, kila siku tuko naye pamoja, lakini hatukujua kama ana mapepo ya viwango vile ambavyo tulikutana nao hiyo siku. Mpaka tukashangaa. Tukasema ibada zote zile tulizofanya, kumbe huyu mtu alikuwa ni wa namna hii. Hatukuelewa. Lakini siku moja tulifunga maombi ya siku 7 kama familia. Alafu tukasema mwisho wa siku tumshukuru Mungu. Katika ule wakati wa kumshukuru Mungu, kwenye yale maombi naye alifunga. Kumbe kuna namna ambavyo Mungu alimconnect na kile ambacho alitaka kifanye kwa siku ile. Kabla hakuna ambaye aliwahi hata kuwa na hisia ya lakini ile siku alifumka mapepo ambayo yalikuwa ni historia kwenye ile familia. Bwana Yesu natusaidie sana. Alikuwa ni binti wa miaka kama 14, lakini alikuwa na nguvu ya kuwashinda wanaume watano. Wanaume watano mnajaribu kumtuliza, mnashindwa, ana nguvu za ajabu. Hivi mnaonaga vile vialama alama wanavyofanyaga hivi hivi? Niliviona kwa huyo ndugu. Ndugu yangu alikuwa akivipiga vile vialama, hakuna anaweza kumkamata. Akifunga mkono hivi haufungui. Alikuwa na nguvu za ajabu, za ajabu. Mapepo yana nguvu. Ndio maana kuna watu mtu ambaye ana Mungu, lakini Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu dogo alipopandisha madude alikuwa anapiga hadi boxer. Ngumi kabisa anacheza. Utashangaa. Yaani kama ingekuwa ni movie ungesema wanadanganya. Ila kuna mazingira ambayo shetani akizidiwa anaamua kutumia tekniki za kitumia sasa. Anapiga ngumi za live. Sasa mwenyewe kama ndo hujakaa sawa sawa unaweza kutoa unapiga nawe za live. Kibatishwa moja na umerudisha kuliko unafikiri mimi mjinga. Badala ya kukemea na unarudisha ngumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo pia shetani anaweza kakaa au mapepo anaweza kakaa kwa muda mrefu ndani ya mtu.
Pamoja na kwamba huyo mtu asielewe kwa nini yako ndani yake. Yaani unaweza ukawa na shida ndani yako alafu usijue kwa nini una shida. Alafu kuna mtu ana shida alafu akubaliana na ile shida. Si ni sawa? Yaani kuna mtu anajua kabisa hivi nilivyo sivyo ambavyo ninatakiwa niwe, lakini amekubaliana na vile ambavyo alivyo. Mungu wetu natusaidie sana. Lakini moja kwa moja wacha twende kwenye madhara sasa, kwa sababu sitamani nielezee hapa sana. Tutakutana kwenye baadhi ya vipengele au maandiko mafupi mafupi kwenye madhara ambayo nitatamani nikushirikishe. Madhara yanayotokana na mashambulizi ya shetani. Dhara namba moja ni kupoteza nafasi ambayo Mungu amekupa. Dhara namba moja ni kupoteza nafasi ambayo Mungu amekupa. Kitu ambacho shetani anakiwinda kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ni ile nafasi ambayo Mungu amempa huyo mtu. Ukisoma katika Waefeso sura ya 2 na mstari wa 6 mpaka wa 7. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 6 mpaka wa 7, ninaomba unisomee. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Biblia inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Si ni sawa? Tunaposema kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo, ni katika lugha nyingine naweza kusema kile kitendo cha Yesu kuwa ndani yetu na sisi kuwa ndani yake. Si ni sawa? Anapokuwepo kule mbinguni tumeketishwa pamoja naye, anatuwakilisha mbinguni vizuri sana. Na ndio maana anasema yupo kule anatuombea. Si ni kweli? Na sisi tunapokuwepo hapa duniani tunapaswa tumwakilishe Yesu kwa namna gani? Vizuri sana. Kwa huu mwambatano, hii hali ya kuwa pamoja wewe na Mungu ndicho ambacho shetani akipendi. Si ni sawa? Na ndicho ambacho shetani anakifuatilia. Tunaelewa katika Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 9, baada ya Adamu na Eva kula lile tunda, Mungu anapokuja bustanini anamwambia Adamu, uko wapi? Amuulize Adamu, umefanya nini? Si ni sawa? Anamuuliza uko wapi kwa sababu kuna sehemu walikuwa wamezoea kukutana. Anaenda pale amkuti Adamu. Adamu uko wapi? Kwa kumbe shetani anapokushambulia wewe, dhara la kwanza ni kupoteza nafasi ambayo Mungu amekupa. Na unapopoteza nafasi ambayo Mungu amekupa, uwe na hakika kabisa kwamba utakuwa umepoteza na haki zako za msingi. Si ni sawa jamani? Unaweza kuwa ni Mkristo kiongozi, unaweza kuwa ni mshirika wa kawaida tu, unaweza kuwa na huduma fulani, lakini wakati unapofika ukapoteza nafasi ambayo Mungu amekuweka, alafu usipojitambua mapema na ukarejea kwenye ile nafasi, uwe na hakika tu kabisa kwamba kuna haki zako za msingi utakuwa umezipoteza. Tunapozungumza nafasi, na maana moja kwa moja anakubadilishia hata mazingira. Hapa ni kwa habari ya mazingira hata ya kiroho, kwamba hata ule mfumo wako wa kufikiri kwa habari ya mambo ya kiroho unabadilika. Jinsi ya kuamua, tunaweza tukamwona Adamu haikuwa kawaida yake kumkimbia Mungu, lakini katika kile kitendo cha kuhamishwa kwenye nafasi ambayo Mungu alimweka kimemfanya hapo ajikute anafanya hata ambayo hakutakiwa kuyafanya. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo dhara namba moja ni kupoteza nafasi ambayo Mungu ametupa. Lakini jambo lingine ni hautakuwa na uwezo wa kujisimamia. Utapoteza uwezo wa kujisimamia. Utakuwa mtumwa wa shetani. Kipindi fulani kilifika nilikuwa ninashangaa kwa nini mtu anapenda kunywa pombe alafu anasema hataki kunywa pombe. Ukimkuta hajalewa anakuambia mimi natamani niache pombe leo kesho, lakini anaendelea kunywa. Bwana Yesu natusaidie sana. Kumbe yule mtu anatumikishwa. Kuna watu wanafanya vitu vibaya, hawataki kufanya vitu vibaya, ila wanajikuta wameshavifanya tayari. Alafu mwisho wa siku mtu anasema da, yani ningejua nisingefanya vile, lakini ameshafanya. Kama ni kuiba ameshaiba, kama ni kudanganya ameshadanganya, kama ni kugombanisha ameshagombanisha. Baadaye ugomvi umetokea, madhara yametokea, anasema ningejua nisingefanya. Kesho na kesho kutwa huyu huyu anayejuta katika kile kilichotokea anarudia yale yale. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo shetani huwa anawatumikisha watu pasipo wao kujua. Bwana Yesu natusaidie sana. Kisoma katika Kumbukumbu sura ya 11 na mstari wa 16, Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 na mstari wa 16, Kumbukumbu ya Torati 11 na mstari wa 16.
Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Amen.
Amen. Bwana Yesu natusaidie sana. Unaona hapa Biblia inatuambia jitunzeni nafsi zenu. Si ni sawa? Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine. Katika Ufunuo ile sura 12 tuliyosoma, Tumeona kwamba yule ibilisi mshtaki wetu ni muongo, si ni kweli? Audanganyie ulimwengu, ndio Biblia imemwainisha katika sifa hiyo. Audanganyie nini? Ulimwengu. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo shetani mpango wake ni kuingiza uongo ambao unaweza ukaendana na ukweli kwenye maisha ya watu. Na katika Kumbukumbu anapotuambia tutunze nafsi zetu, kama ambavyo tunaelewa binadamu aliyekamilika anakamilisha katika maeneo mangapi kanisa? Matatu. Namba moja, mwili, nafsi na roho. Kwa unaweza kuona kwamba ili mtu uweze kukamilika lazima uwe na mwili, uwe na nafsi, uwe na roho. Lakini katika hivi vitu kuna viwili ambavyo havipatani. Na katika kule kutokupatana vinatamani kutawala mtu. Shi kama tunaelewana? Vinatamani kumtawala nani? Mtu ambaye ni nafsi. Tunaelewa pale Mungu alipomuumba mtu katika ile bustani ya Edeni, mwishoni anampulizia pumzi akawa nafsi ya namna gani? Kwa hiyo mtu asingeingiziwa ile nafsi, ile pumzi ya Mungu, ina maana asingekuwa hai. Si ni kweli? Kwa hiyo tunapozungumza mtu, tunazungumza mtu yule aliye ndani yako wewe. Bwana Yesu natusaidie sana. Kuna wakati mwingine unaweza kufanya vitu huyo ndani yako anashangaa umefanyaje fanyeje. Hajawahi kuwakuta hivyo? Yaani wewe mwenyewe tu unajishangaa. Ndio kama hivi ambavyo mfano nimekupa, unajishangaa kwa sababu aliye ndani anashangaa kilichotokea. Bwana Yesu natusaidie sana. Katika Warumi sura 8 tunajua Biblia inatuambia, Warumi sura 8 mstari wa 6, nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na nini? Na amani. Na ukisoma katika Galatia sura 5 na mstari wa 17 inasema mwili hutamani ukishindana na roho. Kwa hiyo unaweza kuona mwili kuna namna ambavyo unatamani kushindana na roho, na roho nao hivyo hivyo kuna namna ambavyo inataka. Sasa pale kumekuwa na upinzani. Na ndio maana nimekupa maeneo mawili, mwili nia yake ni mauti, roho nia yake ni uzima na amani. Hawa watu nafikiri mada zao zitafanana? Lazima patakuwepo na msuguano. Na vyote hivi ni katika kumshurutisha nafsi aamue, nafsi afanye. Mungu wetu natusaidie sana. Mungu wetu natusaidie sana. Lakini sisi kama watu ambao tumeokoka ni lazima tuhakikishe tunajilinda nafsi zetu katika jina la Yesu. Na mimi nikwambie, nafsi yako inapokamatwa utafanya vitu ambavyo hukuwahi kufikiria kuvifanya katika maisha yako. Yaani utafanya vitu ambavyo hukuwahi kufikiria kufanya nini? Kuvifanya kwenye maisha yako. Kwa nini? Sio wewe unayefanya, ni nafsi yako kwako imeshikwa. Maandiko mengi sana yanaonyesha ni namna gani shetani ambavyo anatutegea nafsi zetu, anatuotea mabaya, amechimba mashimo kwa ajili ya nafsi zetu. Kwa nini? Anajua akikamata nafsi ya mtu amemkamata mtu. Hata kama unaweza ukawa na cheo ndani ya kanisa, ukawa ni mshirika mzuri sana, mtoaji mzuri sana, lakini kuna namna akikukamata kwenye eneo fulani, hakika ufurukuti. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa nje tunaweza tukakupa sifa nyingi njema, lakini kwa ndani mwenyewe unaelewa kinachoendelea. Kwa nini? Kuna namna ambavyo unatumikishwa. Kwa dhara lingine ni kwamba shetani atakutumikisha. Lakini kitu kingine, utapoteza mwelekeo wa maisha yako. Mwelekeo wa maisha yako utavurugika. Mwelekeo wa maisha yako utavurugika. Unapoachia nafasi ya shetani kukushambulia, unaporuhusu mashambulizi ya shetani yakufikie, kuna namna na jinsi ambavyo utajikuta unapoteza mwelekeo wako wa maisha. Na mwelekeo wako wa maisha katika namna zote za kiroho na za kimwili. Si ni sawa? Katika kipindi tulichonacho watu wengi sana, kila mtu amekuwa na mwelekeo wa kwake. Hata kama mwanzoni pengine mlikuwa na mwelekeo wa aina moja. Bwana Yesu natusaidie sana. Na ukisoma katika hichi kisa cha huyu mtu ambaye alipagawa na hawa pepo katika ile nchi ya Wagerasi, kwenye mstari wa 5 kwenye ile sura 5, anasema na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Siku ngapi jamani? Zote. Alikuwepo wapi? Makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Piga picha, mtu wa sampuli hii atafikiria saa ngapi kuhusiana na maisha? Mungu wetu natusaidie sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba shetani anapopata nafasi ya kukushambulia na ukakubali ushambuliwe na shetani, kitakachokuja kukukuta hata kama leo hakijaanza kuonekana, leo hatujaanza kukiona, na wewe mwenyewe leo hujaanza kukiona, lakini kesho na kesho kutwa utapoteza mwelekeo wako. Kuna watu ambao walikuwa na huduma nzuri sana, lakini leo imebakia ni historia. Si kama tunaelewana?
Kuna namna ambavyo walishambuliwa alafu hawakutafuta uponyaji wa lile shambulio walilofanyiwa, walilopigwa. Bwana Yesu natusaidie sana. Hawakutafuta muafaka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba katika kule kutokutafuta uponyaji wa kile ambacho umeshambuliwa kwacho kinaweza kukupelekea baadaye kupoteza mwelekeo wako. Na ndio maana swala sio umeanzaje, swala umemalizaje. Si ni sawa? Swala sio leo mimi naitwa mzee wa kanisa, swala kesho na kesho kutwa nitaitwa nani kwenye uzee wangu. Si ni kweli? Yaani finali, yani maisha bado yanaendelea. Na ndio maana sisi kama watu ambao tumeokoka, hata siku moja usimnyoshee kidole mtu ambaye bado anapumua. Sio kama tunaelewana jamani? Awe ameokoka awe hajaokoka, usimnyoshee kidole namna hii. Kuna tangazo moja la ukimwi miaka ya nyuma sana, anasema ukimnyoshia mtu kidole kimoja vitatu vinakuangalia. Kwa usimnyoshie mtu kidole, hauwezi jua Mungu ana mpango gani na yeye. Anania mwenyewe ambaye alienda kumwekea mikono Sauli ambaye ni Paulo, hakuwahi kuwaza kama kuna siku huyu jamaa angebadilika. Hata pale ambapo Mungu anamwambia katika ile Matendo ya Mitume sura ya 9, Bwana Anania, nenda pale, yule jamaa tayari nataka ukamuongoze sala ya toba akakae sawa sawa, ni mtumishi wangu. Anasema Mungu, tumemkimbia kule, tena nataka unipeleke pale akaniwe kivyepesi kabisa. Hakwenda kirahisi rahisi kama ambavyo tunafikiria. Kwa nini hakuwahi kuwaza kama Sauli angekuja kubadilika? Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo usifike wakati ukawa mbele ya hatua mbili ukamdharau aliye nyuma hatua tano. Kuna namna ambavyo wa mwisho anaweza akawa kwanza, wa kwanza anaweza akawa wa mwisho. Maisha bado yanaendelea. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo mwelekeo wetu wa maisha ni wa muhimu sana kuangalia tunapoenda, ndiko huku au tumepoteza dira. Ni wewe mtu binafsi kujua kwamba ndio anza nayo hii kweli ndiyo njia inipasayo, na wewe ndiye mwenye kufanya maamuzi ya kukaa kwenye njia sahihi au kuendelea kwenye njia mbaya. Kama bado tuko pamoja sema amina. Kama bado unanielewa sema amina. Lakini kitu kingine cha mwisho alafu tumalizie kwenye vitu viwili ambavyo ni kama mbinu za kutusaidia kuweza kushinda mashambulizi ya shetani. Kitu kingine cha mwisho ni utapoteza msukumo wa kuendelea kufanya vitu vya Mungu. Utapoteza msukumo au bidii ya kuendelea kufanya vitu vya nani? Vya Mungu. Kisoma katika Kumbukumbu ya Torati sura 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Lakini ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa pili inatuonyesha namna na jinsi ambavyo mtu atakayesikia na kufanya. Hebu tusome katika Kumbukumbu ya Torati 28. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo zitakujilia na kukupata. Bwana Yesu nasifiwe sana. Unajua mtu mwenye matunda ndio unaopigwa mawe. Si ni kweli? Shekukuta mtu anapiga ule mwasho kimawe, unajua kabisa kwamba huyu ni mmoja wale watu wa Gerasi. Bwana Yesu natusaidie sana. Kikuta mtu anapiga mawe mti wa kivuli, unajua kabisa kwamba kuna namna ambao wanahitaji msaada wa maombi ya haraka sana kabla hajaanza kupagawa zaidi hapo alipofikia. Kwa hiyo shetani anajua namna gani na jinsi gani bidii ya mtu inaweza ikampelekea kwenye baraka nyingi ambazo Mungu amezipanga kwa ajili yake. Anaelewa. Na shetani anajua maandiko. Si kweli? Alipoenda kumjaribu Yesu pale walibishana kwa maandiko. Si kweli? Sasa kama shetani alijaribu Yesu kwa maandiko na Yesu alikuwa nayo, wewe ambaye hauko nayo unafikiria usalama wako ni mdogo kiasi gani? Mungu wetu natusaidie sana. Usalama wako ni mdogo kiasi gani? Kwa kuna namna ambavyo ile hali ambayo ulikuwa nayo ya kutamani kufanya zaidi, ya kutamani kufanya kwa ubora, shetani anapofanikiwa kukushambulia, ile hali inaondoka. Kuna watu mwanzoni walikuwa na bidii sana kwenye mambo ya Mungu. Sana. Sana. Yaani yeye mwenyewe tu, hata kukukumbusha wewe. Wewe mwenyewe ukianza kujikumbusha ulivyokuwa huko nyuma, Na ulivyo sasa, ile bidii uko nayo, ule msukumo uko nao. Tunapozungumza bidii tunamaanisha msukumo wa mtu binafsi, si sawa? Bwana Yesu natusaidie sana. Yaani bidii haitokani na kuhamasishwa sana. Bidii inatokana na kule kuelewa sana kile ambacho unatakiwa kukifanya. Si ni kweli? Kuna watu ambao wameeleweshwa, kuna watu ambao wamefundishwa, kuna watu wameelekezwa sana, lakini bado hawajahamasika kuwajibika kwenye vile. Kuna wanafunzi ambao unamkuta huko shule ya msingi, lakini anajua umuhimu wa kusoma kwa bidii. Anaweka miguu kwenye maji, anakesha usiku, yuko darasa la 4. Hajaanza kukutana na vitu vigumu vya sekondari. Unafikiri kwa bidii atakuja kufeli kwenye maisha? Kwa shetani, kwa sababu anajua bidii yako inaweza kukufikisha mbali, anaipiga hiyo. Na akiipiga hiyo bidii yako amekumaliza kabisa. Mungu wetu tunatusaidia sana. Kwa kupitia mashambulizi ya shetani, moja kwa moja msukumo wa kimungu ndani yetu huwa unaondoka. Shetani anapofanikiwa kutushambulia na mashambulizi yale yakapata kutufikia, ule msukumo ambao tulikuwa nao kwa habari ya mambo ya Mungu unafanya nini? Unaondoka. Kama ambavyo nimesema, inawezekana mtu wawili kwenye familia, mke na mume, mtakapokorofishana, ulikuwa muombaji, utaomba tena? Bwana Yesu natusaidie sana. Utaomba tena? Vinaombeka kama ukiwa na akili timamu, hauwezi ukaomba. Sababu ukiomba unaangalia sura ya mwenzako ilivyokunjamana. Hapo mwenyewe ukiangalia kama ndio alikukwaza ndio kabisa unaisha na kuomba. Mungu wetu tunatusaidia sana. Lakini mwisho wa siku haumkomoi yule, unajikomoa mwenyewe na nafsi yako. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo shetani ataondoa msukumo wa Mungu ulioko ndani yetu. Jambo la kwanza nimesema ni nini? Moja ya madhara, kati ya madhara ambayo nimesema yanatokana na mashambulizi ya shetani kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza nilisema, na jambo la pili, jambo la tatu, na jambo lingine, utapoteza mwelekeo wa maisha yako na shetani atakutumikisha. Sasa hapa yako mambo mawili na namalizia hapa, ni mbinu zitakazokusaidia kushinda mashambulizi ya shetani. Nimeweka mbinu mbili tu na kumalizia hapa. Ukisoma katika Yohana sura ya 2 na mstari wa 4 mpaka wa 7 inatuonyesha kwamba Yohana sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 7 inatuonyesha kwamba yeye ashindaye atampa kuketi pamoja, yaani yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi. Kwa hiyo wakati ambapo utasema hapa nipumzike, wakati ambapo utasema hapa nivute pumzi, hapa nitulie kwanza nipumzishe mwili, ndiko ambapo shetani atakuja kupandikiza kitu chake. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa hiyo tusimpe ibilisi nini jamani? Nafasi. Iwe ni wakati wa njaa, iwe ni wakati wa shibe, usimpe ibilisi nafasi. Iwe ni wakati wa kukosa, iwe ni wakati wa kupata, usimpe ibilisi nini? Nafasi. Hata kama unapita katika magumu sana, katika machungu mengi, katika matatizo, katika ziki, katika tabu, usikubali ibilisi apate nafasi kwenye hiyo tabu. Mungu wetu natusaidie sana. Sababu kuna wakati mwingine kuna taabu zinajitokeza ili shetani apate mpenyo kwenye maisha yetu. Niliwaambia mimi kisa ambacho kilinitokea, nikajikuta washauri wengi wanakuja wakunisukumia kwa Karumanzira. Kwa nikajua kwamba kumbe hii ni ghadhabu tu ya adui ya kunifanya mimi niangukie pabaya. Bwana Yesu natusaidie sana. Na pengine sawa ningeenda kwa mganga na ningeipata, alafu mwisho wa siku mahusiano yangu mimi na mimi mpaka leo yangekuwa yako sawa sawa. Kwa sababu ulicho nacho ni rahisi sana, kwa sababu uko nacho unakiona ni cha kawaida sana, ila thamani ulicho nacho utaijua baada ya kukipoteza. Sio kama tunaelewana jamani? Thamani ya kitu ulicho nacho utakijua baada ya kufanya nini? Ya kukipoteza. Pengine leo unaweza usione umuhimu wa kile uko nacho, ila kesho na kesho kutwa usipokuwa nacho utaelewa kwamba nilikuwa na kitu cha aina fulani na utajua umuhimu wake. Lakini jambo lingine la pili ambalo unaweza ukalifanya ni kwamba hakikisha unakuwa ni mtu mwenye imani thabiti. Unakuwa ni mtu mwenye imani thabiti. Na Biblia inatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Si ni kweli? Bwana Yesu natusaidie sana. Kisoma katika Petro wa kwanza sura 5 na mstari wa 8 mpaka wa 9, kisoma katika mstari wa 9 anasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Tanzia katika mstari wa 8 pale utaelewa anayezungumziwa hapa ni Ibilisi. Ili uweze kumshinda Ibilisi lazima uwe thabiti katika imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba ili tuweze kumshinda shetani lazima tusimpe ibilisi nini jamani? Nafasi. Na jambo la pili lazima tuwe na nini? Na imani thabiti. Basi tusimame. Kama tumekuwa pamoja na umenielewa sema amina. Kama tumekuwa pamoja na umenielewa sema amina. Kuna namna ambavyo kwenye vita ambayo tuko nayo, unajua wokovu ni vita, si ni sawa? Kwenye vita ambayo tuko nayo kuna wakati unashambulia na kuna wakati unashambuliwa pia. Hakuna ambaye anaingia vitani kwa matarajio ya kupiga tu asipigwe. Si ni kweli jamani? Bwana Yesu natusaidie sana. Yaani kuna wakati tu ambapo hata lile moshi, ule moshi wa bomu la machozi unaweza kukupitia. Si ni kweli? Upo vitani, kwa mkiki mkiki wa aina yoyote ni rahisi kuweza na wewe kukugusa. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa katika safari ya wokovu tulionayo, kuna watu ambao pengine mioyo yao kufika hivi sasa imeinama. Kuna watu ambao pengine bidii ambao walikuwa nayo kabla huko nyuma imepungua. Kuna watu ambao pengine msukumo waliokuwa nao kwa habari ya mambo ya Mungu umeshuka kwa kiwango cha chini cha juu sana. Yaani walikuwa wanampenda Mungu lakini sasa viwango vyao ni vya kawaida sana. Sasa ni watu wa kuhamasishwa, sasa ni watu wa kuhimizwa. Hawatambui nafasi ambazo Mungu amewaweka. Mimi ninatamani mchana wa leo kama kanisa tukamwombe Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa dakika chache tukamwombe Mungu kwa pamoja na Mungu atatusaidia. Siku moja tukiwa kwenye maombi hapa, nikaona tukiwa tunaomba maombi fulani, tunakutanaga hapa wengine usiku. Tukiwa kwenye maombi nikakuta Mungu ananionyesha namna ambavyo mtu anatembea akiwa anavuja damu, lakini anaendelea na safari. Sasa kuna watu ambao wanavuja damu lakini wamekaa chini. Tunapozungumza kuvuja damu, inawezekana kupungukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, kupungukiwa na uwepo wa Mungu ndani yako, kupungukiwa na bidii au msukumo wa kimungu ndani yako. Mchana wa leo tumwambie Mungu atusaidie. Mchana wa leo tumwambie Mungu atusaidie. Mchana wa leo tumwambie Mungu atusaidie. Wewe ambaye uko na nguvu unaweza ukapisha kwenye kiti chako, ukakaa pembeni ya kiti chako kidogo, na ninatamani tukamwambie Mungu atusaidie. Kama mtu ambaye huwezi kusimama unaweza ukakaa, lakini yule ambaye unaamini unaweza ukasimama, tusimame tumwambie Mungu kwa pamoja. Ninatamani kumwambia Mungu atusaidie. Na kama unaweza hata kusogea hapa mbele, tumwambie Mungu atusaidie. Kama ambavyo nimesema tuko vitani, si ni sawa? Kama tuko vitani, ataenda kumuomba Mungu, na nitamuomba baba yetu askofu atatuongoza.
Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana, uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani. Ninapenda, napenda nikae nawe Bwana, uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani, amani. Ninapenda, ninapenda Bwana, nawe
Moja, chukua dakika moja, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno zuri ambalo umelipokea mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mwema, Baba wa milele, nakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umeachilia juu ya mtumishi wako ambao umemtumia kipekee mchana wa leo.
Yesu Mfalme mwenye nguvu, tunakuinua, tunakutukuza e Bwana kwa ajili ya utukufu wako ambao tena Mungu umeuachilia katikati yetu tena.
Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako.
Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Mungu umetukumbusha tena kuwataja madhara ambayo adui anayatumia ili kutushambulia Mfalme.
Najua ya kwamba ni wewe Mungu ambaye umelileta hili neno kwa wakati, kwa sababu umetukusudia kutuona tunasonga mbele dhidi ya mashambulizi ya shetani, bado tunashinda na tunaendelea mbele.
Yesu Kristo, tunaomba ukazidi kutusaidia, ukatuwezeshe Mungu wa miungu, ukatuwezeshe e Bwana, ili Jehova nisi tukapate kumaliza salama katika safari ya wokovu ambayo Bwana umetupa kwayo.
Mungu msaidie kila mmoja. Angalia baba huyu, angalia mama huyu, angalia kijana huyu. Naomba neema yako Bwana ikapate kuwa pamoja na kila mmoja, utupe kutembea kama washindi, hata kama kuna viunzi, kuna changamoto, kuna vizuizi, kuna vikwazo, lakini Mungu umetuambia tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda kwa wewe uliyetupenda.
Tutie nguvu e Bwana, tuwezeshe e Mungu, tukazidi kutembea Jehova Shama katika wewe. Wewe unayetuwezesha, wewe unayetuinua, tunakuinua Mfalme, tusaidie e Bwana, tuwezeshe Mfalme wa amani, tukazidi kutembea e Bwana.
Asante kwa neno lako, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa kila mmoja ambaye umempa neema kuwepo mbele zako mchana wa leo.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayetuwezesha. Tunakuinua Yesu, tunakushukuru Mfalme, wewe
Utukufu na heshima, sifa na enzi vikurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
ukatukuzwe.
Wote tuseme amen.
Amen.
Amen.